Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali ni klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans wana mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara ambao nimekusogezea hapa kikosi ambacho kimetangazwa leo hii na kocha Hamdi, kocha wa Young Africans, akitangaza kikosi cha majembe 11 ambayo atakayoanza katika mchezo huo, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, mwendelezo wa zile show za ligi kuu ya soka ya Tanzania, ambapo unafahamu ya kwamba Young Africans wapo juu kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, na wanakuambia kwamba hawatoki, bado wapo sana na wataendelea kuwepo mpaka ligi ambapo itakapokwenda kutamatika. Sasa kuna mchezo huu Young Africans wanakwenda kuzitafuta alama tatu mbele ya Pamba kutoka kule Mwanza, na Young Africans wapo pale Mwanza kukipiga katika dimba la CCM Kirumba kwenda kuzitafuta alama tatu. Sasa kabla tujaendelea kukutajia kikosi, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hawa si wengine bali unazungumzia miamba ya soka Young Africans. Bana, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara mara baada ya kwenda kuzisaka alama tatu, sasa wanakuja kuzitafuta alama tatu nyingine ili kuendelea kubakia katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara mpaka pale tarehe 8 ambapo itakwenda kutoka hatma ya nani anaongoza na nani ambaye atachukua taji la ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Sasa kikosi cha kocha Hamdi hiki hapa ambacho golini anasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector mwamba kabisa huyu, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa wachezaji pendo kabisa wa kikosi cha Young Africans, na unafahamu ubora wake. Amekuwa na wakati mzuri na kikosi cha Young Africans. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba Pamba ambayo kwa sasa imeshika kasi kwenye kuzitafuta alama ili wasishuke katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, wanakwenda kuizuia na wasiweze kutikisa nyavu za Djigui Diarra. Kwa hiyo atakuwa yupo langoni kusimamia show nzima hiyo katika kuzitafuta alama tatu kwa timu yake ya Young Africans. Lakini kwa upande wa beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali unazungumzia huyu ni beki namba 2 Israel Patrick Mwenda akiweza kusimama katika upande wa kulia. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Young Africans, ukiweza kushuhudia toka alipoweza kujiunga na kikosi cha Yanga amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia namba anapata na anaanza kwenye kikosi cha kwanza na anafanya vizuri. Ni wachezaji wachache ambao wanafanya hivyo wanaosajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili na kuja kuweza kufanya makubwa kama ambayo anayafanya Israel Patrick Mwenda ambaye ameaminiwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha Hamdi. Ameendelea kupata mwendelezo wa kupata namba na kuweza kuashiria ya kwamba kwenye kikosi cha kwanza ataendelea kuwepo. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atasimama si mwingine ni beki mwenye mbio, kasi na maarifa mguuni. Hapa nazungumzia Isa Shadraki Boko. Anafahamu ubora wake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia Young Africans, ambapo unaweza kushuhudia kazi kubwa ambayo anaipiga, kupanda na kurudi, kukaa kwenye nafasi yake, kuzuia mashambulizi, ndio kazi kubwa ambayo anaifanya Isa Shadraki Boka katika eneo la kiwanja. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kutokea katika mchezo dhidi ya Pamba, ambapo atahakikisha kwamba upande wake hawezi kuruhusu kupitika kirahisi. Lakini kwa upande wa beki namba 4 anasimama Ibrahim Hamadi Bacca, unafahamu shughuli yake, Miongoni mwa beki vitasa kwelikweli, beki mwenye kasi, nguvu pia na maarifa eneo la katikati, ana uwezo kumzuia mpinzani kwa aina yoyote bila kuweza kuleta mushkeli katika lango. Hivyo basi utakwenda kushuhudia akisimama katika eneo hilo la katikati. Lakini kwa upande wa beki namba 5 atakuwepo Dickson Job, nafahamu umahiri wake. Kapteni msaidizi ameendelea kuwa na moto mzuri ndani ya kikosi cha Young Africans, akiendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kabisa, akiweza kuanza shughuli yake kila mmoja anayefahamu anapokuwa yupo katika eneo la katikati. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo. Lakini kwa upande wa namba 6 anasimama Khalid Aucho, kapteni mwenyewe wanasema ya kwamba kapteni wa kule katika timu yake ya taifa ya Uganda, akiweza kuaminiwa kuvaa kile kitambaa cha kapteni katika timu yake ya Uganda. Kwa hiyo sio mtu wa polepole. Khalid Aucho anasimama kama namba 6 katika mchezo huu, akiweza kuzuia mashambulizi asiweze kuwafikia kirahisi safu ya ulinzi, lakini pia kuhakikisha ya kwamba wanaweza kupitisha zile pass kuelekea kwa washambuliaji na kuweza kulidhibiti dimba la kati. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo wanaifanya hapa nazungumzia Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa namba 7 hapa wanazungumzia atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya nyota bora kabisa ambao wanawindwa na vilabu kadha wa kadha, hata wapinzani wa Young Africans ambao ni Simba wamekuwa wakiweza kuulizia huduma ya Max Nzengeli kuweza kumpata kwenye kikosi chao cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anaanza katika mchezo huu na unafahamu shughuli yake, mashuti makali, mbio, namna ambavyo anawatoka mabeki na namna ambavyo anaweza kukaba kurudi kuisaidia timu ambapo inapokuwa ikiweza kushambuliwa. Ndio sifa kubwa ambayo yuko nayo Max Nzengeli, na utakwenda kulishuhudia hilo litakapokwenda kutokea kwenye kikosi hicho ambacho kimekwenda kutangazwa. Lakini kwa upande wa namba 8 nasimama Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota wakubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha pale mipango ya Pamba katika eneo la katikati wanakwenda kuitibua na kuhakikisha kwamba anawapokonya mipira kwa uharaka zaidi na kumpatia Khalid Aucho na kuweza kusambaza utamu kuelekea kwa watu wengine. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo atakalolifanya hapa nazungumzia Mudathir Yahya. Lakini kwa upande wa namba 9 anasimama si mwingine bali unazungumzia huyu ni Prince Mpumelelo Dube akiwa na mabao yake 10, kinara kabisa pale katika ufungaji bora akiwa yeye pamoja na watu wengine. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kutokea. Lakini kwa upande wa namba hapa nazungumzia 11, 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki akisimama katika eneo hilo, na unafahamu shughuli yake, mashuti, kasi, faulo zile ambazo wakizifanya Pamba tu watakuwa wamekwisha, ni kutokana na mashuti makali ya Stephane Aziz Ki. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Clement Mzize, unafahamu shughuli yake, mmoja kati ya wachezaji pia wenye magoli mengi pale katika msimamo wa wafungaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka sasa. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha Young Africans kinachoanza katika mchezo dhidi ya Pamba, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Young Africans akizitafuta alama tatu muhimu kuhakikisha kwamba wanapata kuondoka na alama hizo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.